Kupachikwa katikati ya aya ya saum, juu yake shahru Ramadhan, chini yake uhilla lakum lailata siyam, katikati yake wa idha sa'alaka ibadi anni. Haikuwekwa hapa kwa bahati mbaya. Hii ni indication, ni ishara kwamba wewe mfungaji, funga utakavyofunga, lakini kuna masala la tansaha abadan, wa hiya mas'alatu da'wa, duauka lillah. Kuna jambo usilisahau kabisa. Kama utasahau kuftari, kama unaweza sahau, lakini usisahau kuna dua mwenye kufunga inakubaliwa anapoiomba. Ikhwata al-iman, la tabkhalu, la tabkhalu ala anfusikum bihadha ad-du'a. Kama kuna mtu anaweza akawa bakhili wa nafsi yake, basi ni yule mtu ambaye ataacha kumwomba Mwenyezi Mungu katika kipindi cha saumu. Kama mnataka kumjua mtu bakhili wa nafsi yake, basi ni mtu ambaye anaambiwa lisaimi da'wa au lilibadi fiha da'watun la turad, kama ilivyokuja katika baadhi ya hadithi mbalimbali, lillahi utaqa wa dhalika fi kulli laila wa lahum fiha da'watun mustajaba. Katika kila siku Allah anaacha watu huru na moto kuanzia day 1 mpaka 29th au 30. Kila siku Allah anaacha huru watu waliothubutikiwa kwenda motoni, wanaachwa huru na moto. Tokeni, tokeni. Kwa nini? Ramadhani. Hapo hapo milango ya moto imefungwa, hapo hapo milango ya pepo iko wazi, hapo hapo mashetani na majini wabaya wamefungwa. Alafu unaambiwa wewe una dua inayotakabaliwa. Na bado leo tumemaliza, tunaelekea kumaliza wiki, hata siku moja hukumbuki kuomba dua hiyo. Na yeye anakuambia ud'uni astajib lakum, niombeni nikupeni, niombeni nitawapa, niombeni. Allah anasema niombeni, bali Allah anakasirika kama watu hawaombi. Ndiyo mwenye kusema akasema, la tasalanna bunayya adama hajatan wasali alladhi abwabuhu la tuhjabu Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayyu adama hina tas'alhu yaghdabu. Anasema usiache, usimuombe mwanadamu mwenzako yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala yako katika milki zake. Wasali alladhi abwabuhu la tuhjabu, acha kumwomba mtu, muombe yule ambaye milango yake haina bawabu, milango yake haina pazia. Allahu yaghdab, Mwenyezi Mungu hukasirika. In tarakta su'alahu, ukiacha kumwomba. Wa bunayyu adam, lakini mwanadamu hina tasaluhu, wakati umuombapo, yaghdhabu, ndipo akasirikapo. Angalia, shatana baina hadha wa hadha, tofauti kabisa. Allah yeye usipomuomba anakasirika, mimi ukiniomba ndio nakasirika. Binadamu, bali anaweza akakukimbia, bali akakufungia na simu, bali akakuzuia mlangoni, bali akakufanya. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala abwabuhu la tuhjabu, hususan dua hiyo katika siku hizi za Ramadhani, tafuta pahala ukae ulie na Mola wako, muombe, muombe Mola wako, na hususan zikichanganyikana kheri juu ya kheri, kama leo siku ya Ijumaa ambayo Mtume anakuambia kuna saa la yuwafiquha alabdu almu'min yasalu Allah ta'ala fiha hajatan illa a'tahu iyaha. Kuna saa ukiafikiwa katika siku ya Ijumaa unamwomba Allah katika saa hiyo jambo lolote, halirudi dua lako, anakupa. Ulama wakasema ni baina ya imamu akipanda mimbar mpaka kumalizika kwa sala, na kauli nyingine ambayo ina nguvu vile vile ni baada ya salati al-asri mpaka jua kuzama. Madha tantadhiru ayuha saim? Dua ndiyo ibada. Kwa hiyo kuja kwa waidha saalaka ibadi, wakikuuliza waja wangu, anni, uhakika wangu, fa inni qarib, mimi niko karibu nao. Ujibu da'wata da'i idha da'an, naitikia maombi ya muombaji anaponiomba. Falyastajibu li waliyuminu bi la'allahum yarshudun, nao wawe tayari kunipokelea na yangu, waniamini, huenda wakapata irshadi na hidaya. Allah subhanahu wa ta'ala ameliweka wazi hilo, ikhwatal iman. Na dua ilikuwa ni ibada kutoka zama alizoitangaza Mtume, adduau Huwa alibada, bali adduau mukhu alibada. Mukh, bongo, akili, moyo, roho ya ibada ni dua. Roho ya ibada ni dua. Mtume katika kila jambo ametufundisha dua, na ziko adhiya maathura. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam tena anasema katika hadithi ya Salman al-Farisi, rawahu Abu Dawud fi sunanihi, yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha hayyun karimun yastahyi an yarfa'a 'abduhu kaffayhi yadayhi ila as-samai yas'aluhu thumma wayastahyi Allahu au yastahyi an yaruddahu sifran. Tizama hadithi, inna Allaha hayyun karimun, Mwenyezi Mungu ni mwenye kuamiliana na mja wake muomba dua kama vile anavyoamiliana mtu mwenye haya kuamiliana nawe. Yani Allah anakuonea haya wakati gani? Idha rafa'ta yadaika ila samaa, unaponyanyua mikono yako kuelekea juu mbinguni, fayaruddahuma sifran, akayarudisha mikono hiyo sufuri. Allah anakuonea haya ukinyanyua mikono